Nyingi sana. Leo tumempokea nani na kwa nini pia?
Kwanza nina furaha ukiona safari za airport zinakuwa nyingi, tafsiri yake ni kwamba wageni wa maana wanaingia mjini. Ingekuwa safari za kwenye mabasi, hiyo ingekuwa ni tatizo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, Wakenya tumepokea idadi kubwa ya watu kutoka Kenya, lakini pia wakiongozwa na boss lady Madam Sofia kutoka Austria. Yeye ni Mkenya lakini anakaa Austria. Ni mmoja kati ya wadhamini wakubwa wa show yetu ya Wana Edition ambayo inafanyika Ijumaa tarehe 20 pale Mlimani City, ambayo imekutanisha viongozi kutoka kila pande ya dunia. Yeye ni mmoja kati ya maona CEO wa kampuni inaitwa Sofia na ni rafiki yetu, ni Mkenya na kama nilivyosema anakaa Austria, na ndio maana amekuja na troops yake ya Wakenya wenzake ambao wengine hapa kuna wengine ni wachekeshaji ambao watapanda jukwaani kwa ajili ya kuchekesha, wengine ni wanamuziki, wengine ni mastaa kutoka Kenya wamekuja hapa kwa ajili ya kumsupport bwana. Mambo vipi Madam Sofia?
Asante sana.
Nampenda sana udada, ni basi ingekuwa Mama Ruby hayupo ningejiweka kwenye maisha.
Kwa leo umekuja kumpa Madam Sofia. Vuguvugu la Tanzania na Kenya, unahisi kuna namna tunajaribu kusoti au ni vipi?
Yeah, kwa no, kitendo cha Wakenya kuja Tanzania kinaendana kabisa na kitendo cha mimi kwenda Kenya. Baada ya vuguvugu tulienda Kenya, tukakaa tukaongea na kila kitu. Madam Sofia ni host vizuri sana, nimekaa hoteli nzuri, nimeenjoy, na Wakenya nao wamekuja Tanzania kuonesha kwamba we are together, sisi ni kitu kimoja, we are East Africa, tunajenga East Africa yetu, tunazijenga nchi mbili kwa pamoja. Ni tofauti sana na fikra za watu wengine ambao walikuwa nafikiria kama kuna ugomvi, kuna nini. Nataka niwaambieni ndugu zangu wa Kenya, Tanzania ndo hata washasahau. Hivi unajua Tanzania sisi ndo mabingwa wa kiki duniani. Sio Afrika, duniani. Sisi kiki ni siku hii moja. Harmonize anaoa, baada ya kesho kaishaoa, tunaendelea vitu vingine. Ina maana ili aweze kuendelea kutrend inabidi alete kiki nyingine. Kwa ile kiki sisi kwetu imeshapita. This time around tunaishi maisha yetu, njooni, enjoy kila kitu, ulinzi upo, furaha ipo, nendeni kokote na bendera yenu, bendera mnazo za Kenya hizi hapa, nivalishe na mimi, umeona? Nendeni kokote popote, enjoyini, msiwe na wasiwasi. Madam Sofia, enjoy mama yangu. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unaonyesha Wakenya kwamba sisi ni East Africa na Tanzania tuko pamoja.
Yeah, kweli.
Karibu.
Asante sana.
Yeah.
Sawa, Sofia, karibu Tanzania.
Asante sana.
Nini kimekufanya ukaona una sababu ya kuwa sponsor wa Wana Show?
Wana Show hao wamekuwa katika industry, unajua lazima ukuwe mtu, if you're a business woman you have to represent yourself as a business woman. Yeah.
Yeah.
And Baba Levo ni mtu wangu wa karibu, na pia hii show mimi kama mnavyojua mimi huwa na support talent sana.
Yeah.
Na ndio maana unaona hata nimefika hapa, lakini japokuwa nimetoka Austria lakini sijakuja peke yangu.
Yeah.
Nimekuja pia na watu wangu ambao wako pia talented, nikasema sisi ni mandugu and why not tukuje to support hii show. Sisi wote tuna support talent, na kwa ukweli sisi tunafanya kazi pamoja, tunafanya kazi pamoja na Baba Levo, na hata in general Tanzania mzima they know most of artists wananijua and they know what I'm capable to do ama what I'm always doing.
Yeah.
Yeah. Despite being on entertainment, ujue pia tuko na company Europe, Austria, MMM Software.
Yeah.
And this MMM software, we are producing some software for making driving license.
Okay. Umeona hiyo?
So ni business huo nimemix entertainment kwa sababu pia ni kitu iko ndani yangu.
Yeah.
I love music so much, yeah?
Yeah.
So nimekuja tu siku mbili, leo na kesho, after show narudi Austria.
Yeah.
Umeona hiyo? Niliwaambieni kwamba Wana Edition imekusanya kila aina ya watu. Mtu anatoka Austria anatumia zaidi ya milioni 16, amekuja na tupsi yake, alafu anakuja na kasi siku ya kwanza, siku ya pili, baada ya show anarudi. Hakuna kingine kilichomleta Madam Sofia. Mimi nashukuru sana Sofia kwa kuniheshimu, kwa kuniheshimisha na kwa kuwaheshimisha Wakenya pia, kwa kuja na tupsi ya watu ni talent, watapata jukwaa kubwa la Mlimani City.
Yeah. Yeah.
Kama hujui, hilo ndio jukwaa kubwa kuliko jukwaa lingine lolote.
Yeah.
Ukisikia mtu anafanya show Mlimani City, kwa sababu ukumbi wenyewe bei yake ni bei ambayo ungeweza kulipa kumbi zingine za mtaani labda 20 au 15.
Yeah. Yeah. Yeah.
So we are there na tutawapa nafasi watu waliokuja nao, wataonesha talenti zao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama kuna wanamuziki wataimba, kama kuna wachekeshaji watapewa nafasi ya kuwachekesha Watanzania ili kumbukumbu zao zibakie, na show yetu itakuwa iko live kupitia Wasafi TV, Wasafi Media YouTube, lakini pia Seven Media na online TV wote, kwa sababu nyie online TV ni watoto wangu, mnanijua mimi ndo nimewakuza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtulie, au sio bwana? Nawapeni nafasi ya kuweza kurusha live matangazo kupitia show yetu ya Seven Media. Sitoweka copyright ili na nyie muweze kupata views muokote. Sawa mama Global, umenielewa vizuri eh?
Na sikutembea, tumetembea na Tumbili comedian, tunasema moja mbili.
Yes. Tumbili comedian. Yes. Yeah.
Tanzania ni nyumbani, ndo mara ya tatu na perform hapa Tanzania.
Yeah. Yeah.
I love it. Kuwa kwenye stand up comedy for 12 years na pia kupatana na mzee Baba Levo, tunachokozana pale kwenye mitandao, lakini tunakubali Tanzania na Kenya sisi ni mandugu, so nothing serious.
Yeah. Ni mara ya kwanza unakutana. Yeah. Huku. Yeah. Yeah.
You get hata ukipata Baba Levo na chamba wale wasanii wengine, nothing serious, ndio anaelewa.
Yeah. Yeah.
So we love you Tanzanians. Let's maintain peace and order. Na Wakenya wamesema tuwasalimie, courtesy of Sofia, tunashukuru kwa nafasi na tunawapenda zaidi.
Yeah.
Tupatane Milimani City, at least to learn one or two, tutangamane kama comedians.
Yes. Yeah. Yeah.
Mi sana sana comedians, tutangamane tufanye kazi pamoja, si ndio hivyo?
Sawa.
Shukrani.
Kama kwa ufupi kabisa, kwa sababu kuna msafara wa waziri mkuu hapo, sie tukaingiliana nao.
Okay, habari zenu wa Tanzania.
Yeah.
Naitwa Tawel Man Kenyan Dancer. I appreciate you all manze.
Yeah.
Na pia na appreciate my boss hapa.
Yeah. So fire.
Ametusupport since day one. Pia wa Kenya, unajua vile Diamond alikuwa Kenya, nilikuwa amongst dance, nilikuwa nafaa kuperform na yeye.
Ah, okay.
Nilikuwa nimebukiwa kama dancer wa Kenya kuperform na Diamond hiyo siku.
Ah, alikuwa Willy Paul na kichwa chake cha mviringo.
So we are family sana yani. Lakini tutaua leo sana, kesho I mean, ni Friday kesho.
Yeah. Yeah.
So wakuje watu wakuje buy tickets.
Okay.
Asanteni sana.
Yeah.
Hi Tanzania, I want to thank you guys. I'm happy to be in Tanzania, so let's enjoy.
Yeah.
One I'll see you. Like that's all.
So guys, Vaga Genius is if you want any inquiries, Sofia Entertainment inapitia ye, he manage all my mails.
Yeah.
Upande wa Sofia Entertainment. So he need to check if it's a serious mail, he will forward it to me, we will discuss about it, and then I go.
Kwa kifupi ni kwamba huyu ndo anapokea email zote za Sofia. Kama unataka kuomba msaada, unataka nini, huyu anapitia, anaangalia kama ni email ambayo ina maana, anaichukua anaipeleka kwa boss ili uweze kuokota. Jamani, tunaomba sasa tuelekee kwenye msafara ili tuweze kukimbizana kidogo.
I'm good.